Ndio shida hiyo.
Maji imejaa machafu.
Naitwa Bwana Rashid Mbwana au Rashid Choma, ni mkazi wa maeneo ya hapa mtaa kwa Mawaziri. Bwana, hapa tumeamua tuwaite waandishi wa habari kwa leo, tunakeleka na mitaro ya maji kuziba. Hii ni inaenda wiki ya pili. Tumewafuata DAWASCO ili waje kuzibua, wamekuja kufanya jitihada zimeshindikana, wakasema wanakuja kwa mara nyingine, mpaka sasa hivi hatujawaona. Na wapo watu waliofuatilia mpaka sasa hivi, lakini mpaka sasa hivi hatujapata majibu yoyote, na maji bado yanazidi kututesa kwenye ofisi yetu.
Ni athari gani ambazo mnazipata?
Hasa tunazopata kwa sababu maji hapa ni maji machafu ya viwandani, kwa hiyo na mambo mengi, bakteria yanatoka chooni, yanatoka viwandani, madawa mengi, hatujui madhara ya maji ni yapi. Tulikuwa tunaomba tu kama serikali inaweza iweze kutuzuia mitaro hizo kuishi kwa amani na kwa furaha. Hatuwezi kwenda uani au kwenda kujisaidia kwa sababu machemba yote yamejaa, vyoo vyote vimefurika. Kwa hiyo ndio hilo shida tunaoipata, ndio hiyo, mwandishi wa habari.
Mmejaribu pengine kuwajulisha wahusika?
Tumejaribu kwa toka siku ya kwanza, ya pili tukapiga simu bana wapi DAWASCO, tukapiga simu serikali za mitaa na mwenyekiti naye alikuja kutizama hali halisi ilivyo, akatuahidi kwamba atawaleta wataalamu kuja kutizama, lakini mpaka sasa hivi bado hatujaona wataalamu, na watu wameenda kwenda moja kwa moja kwenye serikali za mtaa kutizama, lakini mpaka sasa hivi bado, na watu wametoka hapa wameenda halmashauri kwenda kufuatilia hili swala hili kwa leo. Kwa hiyo tunasubiri matokeo ya leo kwamba itakuwaje, lakini mpaka sasa hivi muda unaongea naye hakuna jitihada yoyote iliyochukuliwa zaidi yoyote hapa.
Kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili, lakini pia mimi ni mkuu wa idara ya utetezi kutoka mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwa muda wa wiki mbili sasa tumekuwa na changamoto katika mtaa wa Viongozi, lakini pia mtaa wa Ayers hapa Mikocheni, ambapo pia ofisi yetu ipo Mikocheni. Changamoto ni kwamba chemba za maji taka zimeziba na sasa ni wiki takriban wiki mbili sasa zimekamilika, lakini pasipo ufumbuzi na hatua ambazo tumezichukua sasa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tukiwasiliana na watu wa DAWASA kwa sababu wenye mamlaka ya kushughulikia hili jambo ni watu wa DAWASA. Tumekuwa tukiwasiliana kwa muda wa hizi takriban wiki mbili na hawajaweza kutatua. Kwa hiyo lakini pia pamoja na ofisi za serikali za mitaa tumejaribu kuzungumza nao, nao hawakuweza kulitatua hili jambo. Kwa hiyo sasa leo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024 tulikwenda katika ofisi za kwanza, tulianza ofisi za mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya kuja na yeye kuangalia ajiridhishe kwamba hali hii inayoendelea hapa ni sawa kiafya kwa mazingira ya binadamu, na jambo hili tumeliripoti muda mrefu halijafanyiwa kazi. Lakini baada ya kufika pale tukaenda naye pia, tukaenda na afisa wake mwandamizi kwa meneja wa TARURA wa manispaa ya Kinondoni. Bahati mbaya hakuwepo ofisini, lakini wasaidizi wake walikuwepo. Tumepata injinia Ubwa ameweza kutusaidia kwa ukaribu sana, tunamshukuru.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Idrisa Ramadhan Hashim maarufu Idi Kabwendo MC, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa TPDC kata Mikocheni, wilaya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.
Ndiyo, tumeona kuna chemba ambazo tayari zimeanza kufumuka, zinatoa maji na yanakwenda sasa ovyo ovyo. Hili umeliona na likoje?
Kwa kweli nimeona na nalishughulikia kadri ya uwezo wangu, lakini mimi kwa kuwa sio mtaalamu, lakini wataalamu ni DAWASA ambao ni jukumu lao kurekebisha hiyo chemba zote ambazo zinatoka nje ya mfumo wake wa maji taka. Lakini nimeshughulikia kama kiongozi kwa taratibu zote zinazohitajika, ikiwemo kupiga simu, muda mwingine barua na mambo kadhaa ambayo nayafanya ili kuweka mambo sawa kwenye hali hiyo ya utirishaji wa maji taka kwenye maeneo ambayo yanatoka nje ya mfumo wake.
Na unapowatafuta wanasema nini?
Ninapowatafuta wanakiri kwamba tutakuja, Lakini mawili, naweza kwambia nakuja sasa hivi asije, nitakuja kesho asije, kama hata wiki afu ndio akaja. Lakini mechemba hizi ambazo unaona ziona hizi au tumesharipoti zaidi ya mara 6 ama mara 8. Walianza wananchi, kwa sababu wananchi siku hizi wana access ya kupiga moja kwa moja kwenye mashirika, kwa sababu sio siri, ni kitu ambacho cha kuomba msaada ili wasaidiwe. Lakini baada ya kuwapigia wenye shirika wakarudi tena kwangu mwenyekiti kama msimamizi wa maeneo, na mimi kwa kutumia uwezo wangu niliwapigia simu nikawapa taarifa, wakaahidi kwamba wanakuja, lakini mpaka sasa hivi hawajafika ili kuweza kutatua hii kero. Kwa hiyo bado tunachukua fursa hii kuwaomba waje, kwa sababu wanapoambiwa basi wafike kwa haraka ili kuweze kukamilisha tukio, kwa sababu hali ni mbaya. Tumeambiwa kuna kukaribia na mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu. Sasa kabla hajatokea lazima tujitahadhari kwa vitu kama hivyo.
Na hizi chemba pengine labda maji yale yanayotoka yanatoka wapi?
Hizi chemba ni general za kwa ajili ya maji taka. Kwa hiyo mfumo huu unaunganisha watu wengi, kuna viwandani, kuna makazi ya watu, lakini sana kwenye mfumo huu unaoona huu ambao mpaka unatoa hizo, kuna unaona kama vipande vipande fulani vya kama karatasi karatasi. Kuna makampuni ambayo yako nyuma hapo ya maeneo ya viongozi, kuna makampuni ambayo yanafanya recycling. Kwa hiyo yanatumia maji mengi sana takataka. Sasa na wao nafikiri hata chujio zao haziko sawa, wanaona mpaka vipande vinatoka. Kwa hiyo wao ndio wanatumia maji mengi sana sababisha hiyo. Kwa hiyo ni mfumo ni wa maji ya viwanda pamoja na raia ambao wanatumia mfumo huo.
Na pengine sasa unahisi kuna madhara zaidi kama hii hali itaendelea?
Ndiyo ndugu mtangazaji, madhara mojawapo ni watu kupata magonjwa ya kuambukizwa, kuhara na mambo mengine, magonjwa ambayo yanatokana na uchafu, kwa sababu maji yale ya uchafu yanatumika kutoka vyooni pamoja na maeneo ya viwanda, kama hivyo wanafanya recycling, maji wanasafisha, yanatakiwa yaende. Lakini sio tu hapo, kuna baadhi ya maeneo mengi mifumo ya maji taka sio mizuri katika mtaani na uongoza mimi. Kuna barabara ya Mikovila, kuna barabara ya Majimaji, kuna barabara ya Sembeti, kuna barabara ya Ujirani, kuna maeneo mengi, barabara ya kwa Warioba. Kwa hiyo mifumo yao ya maji taka ilikuwa ni ya kizamani. Kwa hiyo tunaomba waje kubadilisha mifumo, angalau ilikuwa ya nchi 4 4, sasa ibadilishwe hiyo nchi angalau kama 8, 6 ama 12, whatever watavyoweza, ili maji yasipate tabu mkwamo. Kila muda yanatokea tatizo haya. Kwa hiyo inabidi kupiga na simu huko, tunawaambia warekebishe. Hata mifuniko hayo ni mibovu ya hizo chemba za maji taka. Tushawaandikia mpaka barua si DAWASA, na tuna ushahidi wa barua kwamba watasema watakuja, chemba ziko ngapi, na chemba ziko 10, lakini hizo chemba zirekebishwe ili ziendane na wakati huu wa sasa. Na kuna makampuni nayo vile vile mabishi kwa ajili ya wanatumia hiyo mifumo yetu, ambao wao wanatumia maji mengi sana. Tumeshawaambia wasitirishe maji kwenye mifereji ya maji ya mvua, storm water. Bado wanatiririsha. Kuna kampuni ni Shantao, kuna kampuni Juyi, ukipita kwenye barabara ya Warioba hiyo, au Juyi ni wanafanya concrete zege. Sasa ile ni chemical. Sasa wanatirisha kwenye mifumo maji ya mvua, storm water. Kwa hiyo tushawaandikia barua hata juu yetu, tumeongea na watu wa nani hawa NEMC, nao tujaribu kuwashirikisha ili tuweze kukaza pamoja na halmashauri tuweze kutatua kero hii. Lakini bado kero hii inasumbua kwenye mtaa ninaoongoza mimi. Kwa ni kero kubwa sana hii inahitaji. Sasa tunaomba DAWASA, mamlaka zote DAWASA, halmashauri ya manispaa pamoja na NEMC, tukisimamia kwa pamoja tumeweza tatizo hilo.
Na wito wako kwa wananchi wakati huu ambapo chemba zinaendelea kutoa maji taka, lakini pia hata uchafu mwingine wa viwandani, kwa sasa unawaambia nini wananchi?
Naambia wananchi naongoza wachukue tu tahadhari, na pale ambapo wanaona kuna kero inazidi kuongezeka tuanze kuwasiliana, lakini wachukue tahadhari, yale maji ni chemical, ni machafu. Kwa hiyo tuwatunze hata watoto wetu wasipite mle kwenye maji hayo ukaanza Wakaanza kuyatumia kama kuyachezea chezea, yasije yakatafutia madhara, hasa kipindi tunachoelekea kuwa kutakuwa na kipindupindu na nini. Kwa hiyo tuwe na tahadhari za hali ya juu. Halo?
Halo?
Bana
Mwenyekiti.
habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema tuza wewe?
Safi, unaendeleaje?
Anashukuru uzima upo, niambie.
Unajua unaongea na mwenyekiti wa serikali za mtaa hapa eh?
Ndio.
Sasa kuna swala lile la kwenda kwa viongozi kule, kuna mtaa wa Eyasi eh.
Sawa yapi?
Sasa niliongea na Tilia majuzi yale Ijumaa, akasema atakuja Ijumaa, akuja akasema Jumamosi, hakuja. Sasa akasema ataongea na jopo lenu pamoja na nyinyi mje pale kwa ajili ya kusuluhisha hii tatizo. Kwa hiyo nimekupigia na Jumatatu mpaka sasa hivi sijamuona na simu yake ipatikane, kwa kupiga wewe ambaye kiongozi wake. Tunafanyaje sasa hii swala? Maana hali ni mbaya sana.
Ijumaa walifika na Jumamosi walifika, isipokuwa kuna chemba ipo katikati ya barabara ya lami ambayo imepotea, na nimetoka kuongea na watu wa TARURA sasa hivi
Ndio. Ndio.
ili wafike pale watupe kibali tuzindue barabara tuitafute hiyo chemba ili tuweze kuzibua, na wameniambia inabidi tufike site leo, wananijulisha sio muda, ili nikawaonyeshe kusudi kesho kazi ifanyike na mkandarasi achimbe hapo azindue, tuangalie namna. Kwa hiyo ndio hatua ambayo iliyopo mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Saa naomba lichukulie serious kwa sababu unajua ni barabara ya viongozi wetu na ni maeneo ambayo ni sensitive. Kwa hiyo tunaomba tusaidie.
Nalichukulia serious sana, ndio maana nafanya initiative baada ya kunipa taarifa siku ya Jumamosi kwamba bana, maana tulikuwa tunajaribu kusema bana kuna chemba imepotea pale.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu jana ilikuwa ni Jumapili, sikuliendea kwa wenzangu, leo ndio nimeliendea kwa watu wa TARURA ili wanisaidie namna ya wameniambia tuonane pale site niwaonyeshe.
Sawa.
Kwa hiyo akisema ni watoe kibali, process zingine wakati zinafuata ili tuchimbe tutatue tatizo.
Sawa. Ndio. Basi nashukuru kwa mrejesho wako ambao umenipa matumaini ili wananchi wangu nao wakae kwa amani na kujua kwamba baadaye kesho itakuwa hali ile ambayo inawatembelea maji taka na pita mpaka majumbani kwao, wanashindwa hata kupika chakula, hiyo limeisha ile kero, kwa sababu ni kero kubwa sana ndugu yangu.
Sawa, haina shida, karibu, tuko pamoja.
Haya. Basi nikutakia mchana mwema na kazi njema. Haya.
Shukrani sana.
Lakini baadhi ya maeneo nayo usije ukasahau, kwa sababu hali ni mifumo ya maji taka imekuwa ni hafifu,
Hali sio shwari.
haikidhi haja. Kwa hiyo barabara Mikovila, Sembeti, Maji Maji kila siku, na kwa hiyo naomba hilo tuishughulikie tuweze kubadilisha mifumo hiyo. Pamoja na chemba, tushaandika mifuniko ya chemba, tumeandika barua, kwa hiyo tunaomba msaidie yote yaishe kwa pamoja ikiwezekana. Asante.
Haya, sawa, haina shida.
Haya.